Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Salama?
Kwa hiyo ulikuwa unaniambia kuwa Urusi amekuwaje sasa hivi? Heshima imefanyaje?
Urusi yako hii bwana, Urusi amekuwa mdebwedo.
Kwa sababu gani?
Urusi amekuwa mdebwedo kwa sababu analemba mwandiko kwenye barua ya msiba.
Unamaanisha nini ukisema hivyo bwana, ili watu wakuelewe?
Analemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Tulishamwambia maliza vita.
Ah.
Maliza vita, adui anapata nguvu.
Mhm.
Na vita vya muda mrefu vina kuna yani Mwakilembe tushachambua hapa hasara ya vita vya muda mrefu.
Eh.
Vita vya muda mrefu vina gharama kubwa. Vita vya muda mrefu sio vizuri. Vina gharama kubwa, vina hasara kubwa.
Mm.
Tukamwambia bwana Vladimir Putin hata kulemba mwandiko kwenye barua ya msiba.
Mm.
Sasa yeye Putin yuko bize na vita vya muda mrefu. Vya nini?
Mhm.
Vya nini vita vya muda mrefu? Kwa nini upige vita miaka 3? Ya nini katika ulimwengu wa sasa ambao dunia ipo spidi? Maliza vita. Tangaza vita kamili. Chukua Russian ground forces.
Mm.
Chukua madudu waliokuwa nao yote, kama ni maroboti manini. Chafuka angani, chafuka angani. Piga makombora kama ni nuclear, piga zima, maliza. Maliza vita.
Sasa yeye alisema ni operation, sio vita.
Sasa operation gani wewe? Hiyo ni operation sasa? Operation haiishi.
Ah, kwa hiyo sasa ni inakuwaje sasa kwa hiki kilichotokea?
Ndio nimekuambia kwamba amekuwa mdebwedo.
Eh.
Mimi nakuhoji kwamba ndugu yako Vladimir Putin ni kwamba amekuwa mdebwedo.
Mm.
Kwa nini amalizi vita? Vita vya muda mrefu vina gharama kubwa, vitamkosti, vitaharibu nchi, vitaharibu uchumi, vinamaliza watu wake. Juzi magaidi wameingia Urusi, magaidi wameua watu 500. Umesahau? Umesahau?
Nakumbuka.
Juzi wameingia hata wameua watu 10. Umesahau?
Mhm.
Umesahau Belgorod kule kukaa kukaliki, unasahau? Juzi leo mwaka jana kidogo tu wamuue yeye mwenyewe Vladimir Putin.
Mm.
Drones mpaka Kremlin. Drones zimeingia mpaka tena Kremlin. Umesahau? Umesahau?
Mhm.
Amalize vita. Vita vya muda mrefu ni hatari hivi. Ataviweza? Vinaharibu nchi. Urusi huyu amewahi kushindana na Marekani miaka mingi akaanguka. Akafeli. Nimekwambia Urusi amekuwa mdebwedo Mwakilembe. Simba wa kutoa.
Hapo ni shida. Aha.
Nasema Urusi amalize vita. Ndio jangu kubwa. Sasa angalia sasa mpaka watoto wadogo wa kina Zelensky wanamdharau. Watoto wadogo wanamdharau.
Lakini wewe mwenyewe unasemaga vita ni mipango, vita ni kupigana sio kupiga. Vita ni kushindana sio kushinda.
Sasa vita ni kupigana ndio. Ni malengo ndio.
Aha.
Sasa malengo yaishi. Mpaka
Sasa vita vyake ni vya muda mrefu.
inafika hatua kwamba eti vita vya Urusi vimekuwa, nishakwambia siku moja Mwakilembe muda mrefu kwamba vita vya Urusi na Ukraine vimekwisha poteza mwelekeo. Nishakwambiaga Mwakilembe muda mrefu.
Mhm.
Nikwambia hapa vita vishapoteza mwelekeo, havina ladha tena. Hamna ambaye anavizingatia tena. Wanamang'anyuana, wanamang'anyuana, wanamalizana. Punde tu baada ya kufa. Ndio maana Prigozhin aliwaambia hivi, nipeni mkataba. Nipeni mkataba mimi niende mpaka Kivu. Nipeni mkataba niende mpaka Kivu nikamuondoe Volodymyr Zelensky madarakani.
Mm.
Mpaka Prigozhin akatangaza kugombania urais wa Ukraine. Unalemba mwandiko.
Sasa yaani alitangaza kugombea urais Ukraine.
Alitangaza kwamba niongezeni mkataba, nipeni silaha, mimi napiga mdogo mdogo.
Ah.
Mdogo mdogo kama kitorondo mpaka Kivu.
Okay.
Baada ya kumuondoa madarakani Zelensky, mimi nitagombania urais wa Ukraine. Ndivyo alivyoomba Prigozhin.
Ah, ah.
Mkombozi wa Bakhmut. Yule ndo alikuwa hana utani kabisa, yule ndio kwa hana. Sasa wewe ya vita hivi unadonoa.
Ah.
Ndugu yangu mmoja aliniambia kwamba Sisimizi aliona gogo mahali fulani.
Mm.
Gogo kubwa tu, lakini ile gogo ilikuwa linamzuia kupita. Sasa akaona akijicheki hana ubavu sisimizi wa watu.
Mhm.
Ubavu hana. Akaona da. Sasa njia pekee ni kuanza kulitafuna ili gogo kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Sasa magogo mpaka uje ulimalize. Unapita vitu vya sisimizi. Kaona mzoga kubeba ameshindwa, wanaitana pale wa kutosha, wanaanza kuulia pale pale. Wanadonoa kidogo kidogo, wanadonoa kidogo, wanapeleka shimoni. Vita sio unani, unapeleka vita vya sisimizi.
Mhm.
Maliza mgogoro, maliza ugomvi, unaumiza watu, unaumiza watu wako.
Unaweza kulaumu watu. Amesema hivi Putin, sasa Zelensky sasa ananichokoza. Sasa anakuchokoza, anakuchokozaje Zelensky anamda Putin amesema Zelensky ananichokoza. Tuizo Mwakilembe, maana kwamba Mwakilembe, na maana hawa KGB ama FSB walikuwa wapi? Mtu anaingia kilomita 300. Hapa na ngapi? Hapa na Same.
Lakini haya si yamekuwa ni matukio ya ni nadra kuyaona, lakini yapo, kwa sababu tunakumbuka hata kile kipindi Zelensky alipotuma drones zikafika, nafikiri zilikuwa mbili, zilifika mpaka ikulu ya Kremlin. Sasa hiyo unataka kuniambia ni nini? Sio mwendelezo ule ule wa haya anayoyafanya Zelensky?
Drones sio kama zimefika ikulu ya Kremlin. Drones zinapigwa kila siku ndani ya Urusi. Kila siku. Na sasa hivi kapewa ndege za F_16. Drones kila, na huko juzi amepiga mpaka mabomu ya sumu. Mpaka mabomu ya sumu kuwazuia wanajeshi wa Urusi. Mpaka mabomu ya sumu yamepigwa huko.
Wasipite.
Mpaka limepewa kombora moja hivi ndani ya ardhi ya Urusi. Mpaka watu wakahisi ni nuclear. Kama uliona kwenye group la Baba Kivipi tulipost hiyo. Pigwa bomu la kombora mpaka watu walihisi ni nuclear ile ndani ya Urusi. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umekuwa mdebwedo. Umekuwa ni mdebwedo. Ninaweza nikaipiga Ulaya ndani ya dakika 20. Tunakubali baba, uko vizuri. Bwana mmoja alisema Malioja juzi, alisema hivi, Urusi anachojivunia ni nuclear tu, hana kingine anachojivunia.
Jamani, hii yani miaka hii mitatu yote ya vita hivyo tu Zelensky kuvamia na kuingia hapo ndani, ndio mmemshusha kiasi hicho Urusi kweli?
Asiye tumemshuka, anashuka yeye mwenyewe viwango.
Hapana, nyinyi ndio mnamshusha sasa. Maana mkisema anachojivunia ni nuclear tu peke yake, anajivuniaje nuclear peke yake wakati amefanya operation hiyo muda mrefu hapo nini hapo Ukraine?
Anashuka viwango yeye mwenyewe. Anashuka viwango mwenyewe. Sasa wewe unavamia wananchi kama Ukraine. Manake nini Mwakilembe?
Kwa hiyo sasa ni nini kinachotakiwa kufanyika?
Ndio sasa hivi operation inafanyika.
Operation. Na hapo ni wapi? Kursk.
Mji wa Kursk na huko Belgorod na Bryansk.
Na walioko pale mwanzo uliniambia ni wanamuziki ndio wamepelekwa pale.
Wanamuziki wazee wa kazi, kazi sio mandazi, watu wa mpekeche mpekeche. Sawa? Ndio wako pale. Wametokea Belarusi. Ndio wanaponda vichwa vya watu. Wameshika, wamekamata watu mateka, wanaponda nyundo za kichwa na kuwapiga risasi wakiwa hai. Wamesema wao hawana muda wa kuwahifadhi mateka, na hata wakiwa na muda wa kuwahifadhi mateka pia hawana chakula cha kuwalisha mateka.
Kwa mateka wakikamatwa ni nyundo kichwani.
Nyundo kichwani. Sasa muone mambo magumu. Nyundo Mwakilembe, nyundo. Wanatembea na nyundo. Wengi wanabadilisha mbinu, wanatembea na nyundo. Mwakilembe, naomba kidogo niwakumbushe ndugu zako wa ukuu wa Mwafrika, niwasomee kidogo na wale wageni ambao pengine hawakuwepo nyuma kidogo.
Sawa.
Wasifu kidogo wa Vladimir Putin na Urusi yake kwa haraka haraka sana. Huyu ndo Vladimir Putin, na hii ninaizungumza hapa ni kutoka kwenye grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Urusi ni moja ya taifa ambalo huwezi kuvamia kindezi ndezi kama unavyotaka. Ukivamia kindezi ndezi ndani ya Urusi, hutaondoka kindezi ndezi.
Hautaondoka salama.
Hutaondoka salama. Kwa hata waliovamia, mbaya na kwamba tamana Urusi ni mdebwele wakavamiwa, lakini hawataondoka kindezi ndezi. Wameingia kindezi ndezi, hawataondoka kindezi ndezi. Ukivamia Urusi maana yake kuchomoka ni ngumu. Si unanielewa Mwakilembe?
Nimekuelewa.
Japani walivamia Urusi, waliondoka kapa. Bonaparte walivamia Urusi wakaondoka kapa. Jeshi la Urusi huwa wanaitikia ura, si ndio? Ni neno ambalo limewahi kutumika kipindi Urusi wapo vitani na Mongolia mwaka 1223 mpaka mwaka 1237. Hawa ni Mongolians. Walivamia Urusi wakaibuka washindi, ila hakuichukua Urusi, wakaondoka kapa.
Aha.
Hawamwogopi mtu inapokuja swala la kulinda taifa lao. Nchi ya Urusi wanaamini katika kulinda taifa lao.
Warusi hao.
Vita vya Urusi na Ukraine vilianza mwaka 2014 na sio sasa hivi kama wengi wanavyodhani.
Sawa. Mhm.
Warusi hawaogopi kufa.
Mhm.
Wamechukua 25% ya Ukraine mpaka sasa. Wanaamini katika kukamilisha malengo yao na sio katika kuishia njiani kama bao la pili.
Mm.
Wanaunga mkono taifa lao na sio vinginevyo.
Mm.
Lakini huku Tanzania kidogo mnaiponda nchi yenu. Urusi ndio taifa kubwa kuliko yote duniani. Ndio taifa lenye hazina kubwa ya gasi duniani.
Mhm.
Ndio taifa lenye uzalishaji mkubwa wa mafuta ulimwenguni. Ndio taifa lenye akiba kubwa ya dhahabu, nafasi ya 6 duniani.
Mm.
Urusi walimuondoa Adolf Hitler madarakani.
Mhm.
Waliwahi kutawala Big Bulgaria, taifa la kwanza kuanzisha radical government, socialism, ujamaa. Waliwahi kumega Ujerumani Mashariki na wakajenga ukuta. Joseph Stalin, kiongozi wa Urusi, aliwahi kuwa watu milioni 25.
Ndio.
Ni taifa la pili kwa ubora wa kijeshi ulimwenguni. Mwaka 1999, mwaka 2000 waliingia kwenye mgogoro na Chechnya, na Chechnya hakuchomoka. Mwaka 2008 walivamia Georgia. Mwaka 2014 walivamia Crimea. Mwaka 2022 wakavamia Ukraine na wakatembeza kichapo cha mbwa koko.
Mhm.
Inaongozwa na Vladimir Putin ambaye yupo na aliwahi kuwepo tangu mwaka 1970 mpaka sasa. Analaumiwa kwa kuwa uchumi wa Marekani.
Mm.
Role model wake ni Peter the Great.
Mhm. Mm. Nakusikia.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Unanisikia ninachozungumza?
Eh,
Haya, naendelea. Huyu ndo Vladimir Putin.
sawa.
Anajua Kiingereza japo haongeagi kabisa.
Mhm.
Sio kwa bongo utasikia how are you, how are you.
Eh.
Hana Instagram wala Twitter account. Hayupo Facebook wala hayuko YouTube.
Mhm.
Hakuna chombo cha moto duniani anashindwa kuendesha.
Mm.
Hakuna ushoga Urusi.
Mhm.
Urusi na thamani ya trilioni 100 kwa dola za Kimarekani. Rubo ndio pesa ambayo iliwahi kupanda thamani kwa mwaka mzima.
Mm.
Urusi na jeshi lenye nidhamu duniani. Hawamtambui papa kama vile wenyewe mnavyomtambua. Analaumiwa ulimwenguni kwa kugeuza Ukraine kuwa uwanja wa machinjio.
Mhm.
Alitumia miaka 15 pekee kujenga Urusi ya leo. Jasusi wa zamani wa KGB, Jerumani Mashariki, aka mfua vyuma, mwamba na kiboko ya manyang'au na mashoga wote.
Mm. Mhm.
Aliwahi kuwa dereva taxi kipindi mambo magumu.
Mm.
40% ya gesi barani Ulaya wanategemea kutoka Urusi. Kwa sasa wanakula jeuri yao, kwa sasa wanakula jeuri yao.
Mhm.
Vladimir Putin mfua vyuma alisema kuishi na mwanamke wakati mwingine unakuwa dhaifu. Alimfuza mke wake mwaka 2014.
Mhm.
Mfumo wa kibabu na maisha magumu kwa mwanadamu. Mwakilembe ni mimi Mpoki Kamina Mwandagazi.
Eh.
Sasa
Eh.
mwalimu,
Nakusikia, unisikii?
tulisikia kwamba ndugu yako Belarus alisema anataka akamsaidie Urusi.
Mhm.
Tulisikia kwamba pia Irani pia anataka kumsaidia Urusi. Tulisikia pia kwamba Kim Jong Un anataka kwenda kumsaidia Urusi.
Mhm.
Tulisikia pia na baadhi ya wadau mbalimbali. Kwa hiyo wengine wapo kazini na operation hii tunaizungumza ya kuwasaka wale ambao Vladimir Putin amewatambua kama ni magaidi inaendelea,
Mm. Mhm.
na ukiingia Urusi kindezi hautatoka kindezi. Lazima ufahamu hilo Mwakilembe.
Sawa.
Ukiingia Urusi kindezi hautatoka kindezi. Kwa hiyo ambao wameingia Urusi mpaka sasa, kwa taarifa zilizopo ambazo mimi nakupa Mwakilembe, ni kwamba wanajeshi wa Ukraine inasemekana 1,300 wamekwisha uawa.
Mm. Mhm.
Lakini vile vile kwa kukuongezea fahamu ya kwamba tayari Zelensky msafara na msululu wa malori, wa magari, wa vifaru uliosheheni wanyankela, wanajeshi wa NATO kutoka Estonia, kutoka Poland, kutoka Latvia, kutoka Uingereza, tayari vinavyozungumza wapo ndani ya mji wa Kursk Mpaka sasa hivi ninavyozungumza.
Mm. Mm.
Isaya Benson Mwakilembe,
Okay. Naam.
nitampigia simu ndugu yako baadaye,
Naam.
Vladimir Putin.
Sawa.
Asilembe mwandiko kwenye barua ya msiba.
Sawa.
Mimi nikushukuru bwana.
Nakushukuru pia.
Sasa unaitikia sawa, baadaye usikitike unaitikia sawa.
Haya, hivyo hivyo. Sawa sawa.
Yaani wewe usikitiki Urusi kuvamiwa?
Najua namwaminia Vladimir Putin.
Au unamwamini anavyoponda watu vichwa na nyundo?
Namwaminia. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi.
Unafurahia watu kuponda vichwa, nyundo za vichwa.
Ndio hivyo yani.